Tabora, karibu Toronto.
Kama sisi wawakilishi wa chama, lazima tukifika kule kwetu tutaitisha mikutano ya vyama vya misingi na tuwaweze kuwajulisha wanachama, ili kwanza wanachama watambue kwamba wajibu wa mjumbe ni upi, mjumbe anapaswa afanye nini, amfanyie nini mwanachama, ili hata mwanachama naye ajue kwamba mjumbe kazi yake ni ipi.
Mkoa wa Tabora umeendelea kuwa kinara katika uzalishaji wa tumbaku nchini Tanzania licha ya changamoto mbalimbali zinazosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Hivyo suala la bima ya mazao kwa zao la tumbaku kwa sasa halikuepeki kwa wakulima mkoani hapa.
Tumekuja na swala la bima mkoa wa Tabora kulingana na takwimu hizi. Mkoa wetu wa Tabora ndiyo mkoa ambao unaozalisha tumbaku ni kwa wingi. Chochote kinachofanyika kwenye zao la tumbaku negatively, anayeathirika ni wanachama au wakulima wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo ndio maana bima hii ya zao la tumbaku imeanzia kwenye mkoa wa Tabora, kwa sababu sisi tuna maslahi mapana kwenye zao la tumbaku. Bima hii ambayo ipo ni kwamba tunamlinda mkulima ili sasa changamoto ambazo tumezipata miaka miwili mitatu tusiendelee kuzipata. Kwa mfano, kama tungekuwa tumekata bima wote mkoa wa Tabora wote, haya mapungufu ambayo mnayoona, hii changamoto ya vyama wala zingekuwepo.
Moja kati ya mambo muhimu yanayofanywa na ofisi ya mrajisi mkoani hapa ni utoaji wa mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo viongozi wa vyama vya msingi katika maeneo ya utawala na uongozi bora, utunzaji wa vitabu vya mahesabu, ikiwa ni jitihada za makusudi za kuondoa hati chafu katika vyama hivi.
Kumbe nasema hivyo nikawa namaanisha ya kwamba mafunzo haya ambayo mnaenda kuyapata kwa siku hizi 4 tuyatumie vizuri na yawe chachu katika kusimamia shughuli za kwetu za kila siku. Tuna vyama zaidi ya 45 ambavyo havijakamilisha wanachama wake Milambo Union, na mrajisi ameelekeza lazima vyama vyote viwe wanachama wa Union. Kwa hiyo kama kuna wajumbe wamehudhuria semina hii, mafunzo haya, na wanajua bado hawajaomba wanachama wa Union, wafanye hivyo haraka iwezekanavyo. Mafunzo haya tuyatumie vizuri kwenye kusimamia vyama vyetu, kusimamia shughuli za kila siku za vyama vyetu, ili kuongeza ufanisi mahala ambapo tunahisi tunafanya ndivyo sivyo.
Mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo haya yanayojumuisha zaidi ya viongozi na wajumbe wa wakilishi 400, Venance Msafiri, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoani Tabora, anasisitiza umuhimu wa vyama hivi kuwasomesha watendaji wao kwa kuzingatia mwongozo wa ushirika ili kuleta ufanisi wa utendaji kazi katika kukuza uchumi na maendeleo ndani ya ushirika.
Wale ambao hamjapeleka, afisa ushirika, tutaomba tupate majina. Hakikisha mtumishi yako ambao uliye naye mwaka utakaoanza baada ya masoko, hakikisha mtumishi wako anakwenda kusoma kozi yale mafunzo maalum ya siku 14. Wewe umechaguliwa, rizika na nafasi yako, timiza wajibu wako, watendee wakulima wako vizuri, fanyeni vitu vinavyoonekana. Kama una jambo lako la maendeleo, njoo. Na sasa hivi tuna mikataba ya miaka hii, tumieni fursa vizuri. Nenda kwenye kampuni, ongea naye, kama anakupa ujenzi wa ghala, wekeni mkataba, utalipana kwenye ushuru. Sisi tunasonga mbele.
Kupitia mafunzo haya ni dhahiri kuwa swala la hati chafu ndani ya vyama vya msingi sasa itakuwa ni historia.
Kwanza tumefurahi kupata mafunzo haya kulingana na uendeshaji ndani ya vyama vya ushirika. Tumekuwa muda mrefu tunapata hati chafu, lakini baada ya kwenda mameneja kupata mafunzo ya wiki 2 siku 14, wamekuja na vitu ambavyo ni vipya, vimeweza kutusaidia kujenga ufanisi ndani ya AMCOS zetu. Kwa niaba ya wakulima wote wa wilaya hii ya Kaliua, mafunzo haya yatatujengea umaridadi na ufanisi katika utendaji wa ushirika.
Wengine hatujui hata mipaka yetu ni ipi, hatujui wajibu wetu kama wajumbe tuishie wapi. Unaweza kujikuta mjumbe unaenda kufanya mpaka shughuli za mwenyekiti na wakati wewe ni mjumbe, na maana tulikuwa tutambui. Kwa hiyo nina imani ya mafunzo lazima atatujulisha kwamba tuishie wapi na tuishie wapi.
Kongole kwa ofisi ya mrajisi mkoa wa Tabora kwa kuendelea kuwajengea uwezo viongozi na wawakilishi wa wakulima katika vyama hivi vya ushirika vya msingi vya wakulima wa tumbaku, kwani Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama na wala mwenye masikio haambiwi sikia. Pamoja tunasema ushirika, pamoja tuujenge uchumi wetu.
Hati chafu yalikuwa yanatupelekea kwa sababu asilimia kubwa ya wajumbe waliokuwa wakifanya shughuli hizo Walikuwa hawajui waanzie wapi waishie wapi. Kwa hiyo walikuwa wanajikuta shughuli zinakwenda kienyeji bila kufuata utaratibu wa ushirika.
Kwenye habari ya wizi, wizi wenyewe nafikiri ni jambo lingine ambalo liko peke yake, kwa sababu wizi tuweza kusema ni asili ya mtu. Kuiba tu ni kosa. Sasa kama kuiba ni kosa, wewe unapofanya hivyo hapo unajibeba kwamba kutokujua, hapana. Mimi nafikiri huo ni ujanja ujanja tu, anajibeba kutokujua.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.